This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kuna kazi ingine ambayo inafanyika ndani yetu, na hiyo ni kazi ya kuchochea moto wa Mungu ndani ya kila mmoja wetu. Na neno langu la leo na maombi yangu ya leo yatakuwa juu ya kichwa hicho, kwa sababu ningetaka niweze kuwa very relevant na Roho wa Mungu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili chapter ya kwanza mstari wa 6, Timotheo wa pili chapter ya kwanza na mstari wa 6, naongea kuhusu kuchochea moto wa Mungu ndani yetu ama ndani ya kila mmoja wetu. Praise the Lord. If you can read for us, I will start bringing this wonderful word ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu.
Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anasihi Timothy ya kwamba aweze kuichochea ile karama ya Mungu iliyo ndani yake. Kiingereza inasema to fan, into flame. To fan into flame. Yaani kuipepeta ili iweze kuwaka moto, ili moto uwe mkubwa. Jiko inaweza kuwa ina makaa lakini moto hauna nguvu. Kwa hivyo tunachukua pengine carton, tunapepeta, ama wale wametoka kwetu tunachukua pipe, tunapuliza, ama kama wale wametoka wako advance kidogo wana fan ya kupuliza huo moto. Okay, moto huko, lakini moto huo hauwezi kufikia level ambayo itafaidi wale watu wamezunguka huo moto. Kwa hivyo kila mara tunaongeza kuni, kwa sababu pia Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Proverbs 26 na verse 20, moto ukikosa kuni utakwisha. Moto ukikosa kuni utakwisha. Sasa hapa Paulo anaambia Timotheo achochee kipawa cha Mungu kilicho ndani yake. Na basi nataka kuweka kwa kila mmoja wetu ya kwamba kila mmoja wetu ana kitu kile Mungu ameweka ndani yake. Leo nataka urecognize ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kipawa cha Mungu kilicho ndani yako. Lakini kile kitu ambacho kinahitajika kutoka kwako ni kuchochea huo moto ulio ndani yako. Mtu angesema amen. Wacha nirudie niseme, kila mmoja wetu ameneemeshwa na kipawa fulani cha Mungu. Na leo ninaomba ya kwamba nguvu za Roho wa Mungu ziweze kuchochea moto huo. Haleluya. Kwa sababu kuna njia kadhaa ambazo Mungu hutumia ili wewe uweze kuchochea hicho kilicho ndani yako. Kwa Timothy, Biblia inasema ni vile walikutana na Paulo, na Paulo akamwekelea mikono, na Timothy akakubali kuwa mwanafunzi wa Paulo. Haleluya. Lakini unaona hapo chini Paulo anasema ya kwamba hicho kipawa alikuwa amepokea mbeleni kupitia heritage ya kuzaliwa. Sababu hicho kipawa kilionekana kikiwa na nyanya yake na kikiwa na mama yake. Na sasa Timothy anakuwa nacho. Kwa hivyo unaweza kupokelezwa na wale wamekutangulia katika safari ya imani. Wanaweza kukupokeleza hicho kijiti ama huo moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka ujue hapa ya kwamba Nyanya na mama ya Timotheo walimpokeleza kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nyanya yako ama baba yako ama mama yako, kama yeye si mfuasi na kama hana kipawa cha Roho Mtakatifu, basi ni ngumu akikupokeleza kipawa cha Roho Mtakatifu. Don't be confused. Kwa hivyo yule mwingine ambaye anaweza kupokeleza kipawa hiki ni kiongozi wa kiroho, ama yule ambaye unamfuata, ama yule ambaye unamtazamia, ama yule ambaye Mungu amemleta katika maisha yako kama kuwa baba wa kiroho. It's just very unfortunate ya kwamba watu wengi hawana baba wa kiroho, na ni unfortunate sababu walitoka familia ambayo haikukuwa na uwezo wa vipawa vya Roho Mtakatifu. It's very unfortunate wakati wengine, sababu tunaweza kujikuta tuko katika level ya emptiness, ya upweke na utupu, ni kwa sababu ya kule tulitoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo nataka ku make it very clear, wandugu na wadada, tunazungumza mambo ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Tunazungumza juu ya pia vipawa ambavyo Mungu ukabidhi watu wake, zikiwa ndani yetu zinaweza kukaa pale dormant na hazitusaidii mpaka wakati zitakapoweza kuchochewa. Haleluya. Kuna mambo ambayo, kuna qualities za Mungu ziko kwa kila mtu ambaye hata kama hajaokoka, hizo ndizo zinamsaidia kuweza kuishi katika dunia hii na kuweza kutenda mambo kadhaa, lakini zina level fulani haziwezi kucontribute katika ufalme wa kiungu kama hazijakutana na Roho wa Mungu ili ziweze kuwa fired. Kwa hivyo kuna section ambayo, kuna level ambayo you need to encounter the Holy Spirit. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na sasa hapo ndipo mtu huwa anakuja anaokoka. Akishaokoka ana encounter Roho wa Mungu ambaye huweza kurelease a stirring up power ndani ya kila mmoja wetu katika vipawa hivyo vya Mungu kama vya upendo. Hata watu wasioamini wanapenda watu. Hata watu wasioamini wana skills zile ambazo Mungu amewapea. Sababu katika kitabu cha Exodus kinasema kwamba Mungu ndio upeana skills na ability na wisdom kutoka kwa Mungu. Lakini kama hujakutana na Roho wa Mungu, unaweza kuwa wewe ni kama Paulo, unazitumia na njia ya destructiveness na njia ambayo haiwezi leta baraka. Paulo the apostle, huyu ambaye tunazungumza na yeye, tunakumbuka habari yake. Alikuwa ni mtu msomi, alikuwa ni mtu mwerevu, alikuwa ni mtu ambaye ana zeal kudefend mambo ya dini yake ya Kiyahudi. Alikuwa amejitolea bila pengine kupewa mshahara ili atetee dini yake, awe wa Kristo. Na siku moja katika Matendo ya Mitume 9 akawa ameitisha barua aende mji wa Damascus ili aweze kuwashika Wakristo na kuwafunga na pengine kuwaleta Jerusalem na kuwaua. Na Biblia inasema akiwa katika barabarani akakutana na Roho wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wacha tuangalie so that I may be very clear on what I'm bringing forth. I believe today your life will never be the same again. I didn't hear a good amen. Me, I believe your life will meet an enlightenment that you have never met in your life. And I also want to believe today in Jesus' name, Roho wa Mungu atakuguza na njia very special, na maisha yako yatakuwa na a turnaround. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 na mstari wake wa hata pale mstari tu wa kwanza ili tuelewe kidogo, kama Philip unaweza kutusomea kwa haraka.
Maandiko yanasema hivi: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Endelea tu mstari wa mwingine.
Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Praise the name of the Lord. Hapa Paulo alikuwa, kutoka mstari wa kwanza, alikuwa na zeal. Alikuwa na zeal ya kudefend dini yake. Alikuwa na zeal ya kutetea kile ambacho aliamini ndio njia ya ukweli. Alikuwa na kipawa cha kupenda mambo ya Mungu. Alikuwa na upendo wa kupenda kazi ya Mungu, na alikuwa na zeal, bidii katika ama juhudi katika kazi hiyo, lakini alikuwa anazitumia na njia mbaya. Lakini kwa neema huyu mtu wa Mungu akakutana na Roho wa Mungu. Alipokutana na Roho wa Mungu, pale tumesoma zile vipawa vya Mungu vilivyokuwa ndani yake zikakuwa transformed, zikawa changed. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ati kutoka siku hiyo tunaona nini? Tunaona ya kwamba alipokutana na Roho wa Mungu, tunajua vile ilitendeka ya kwamba Paulo akaingia Damascus, akaombewa na mnabii anaitwa Ananias, na Biblia inasema ya kwamba huyu Sauli ama Paulo, mstari wa 20, alipoingia huko baada ya siku kadhaa, inasema mara moja. Mstari wa 20 inasema nini? Mara moja
Ndio inasema kwamba mara akamhubiri Yesu.
akaanza kuhubiri Yesu, sababu already ameguzwa na kile kilicho moto uliokuwa ndani yake umewashwa. Praise the name of the Lord. Na makusudi ya moto uliokuwa ndani yake umegeuzwa, umekosa sasa kuwa destructive kwa kanisa, umekuwa ya kufaidi kanisa. Nasema hivi kwa, nimesema hiyo kama utangulizi wangu, ili ujue watu ni wa Mungu. Hata ukiona mtu anakaa namna gani, watu ni wa Mungu na hakuna mtu hawezi kutumiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu ni wa Mungu na hakuna mtu hawezi tumiwa. Yule ambaye na si mtu hawezi tumiwa na Mungu ni shetani. Lakini mtu kama ni wa hii dunia anaweza tumiwa na mtu na Mungu. Na ndani yake kila mmoja kuna uwezo wa kiungu. Wa ndugu na wadada, kile ambacho hajafanya, hajakutana na Roho wa Mungu ambaye atachochea moto ulio ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na nikianza nikasema ya kwamba Timothy alikuwa na hiyo kitu amepokelezwa katika uzazi. Na nikasema ya kwamba kama hauna mzazi wa kiroho, pengine hicho kitu cha Mungu kilicho ndani yako kitakosa kufanya kazi, na ama utakuwa empty, hauna huo moto wa Mungu ndani yako, ambao kupitia an encounter na watu wa Mungu na an encounter na Roho wa Mungu kitapinduliwa. Praise the name. Hallelujah. Mwingine aliyekutana na Mungu ni Musa. Musa katika Exodus chapter 3, Biblia hapo juu inatuonyesha vile Musa aligrow na vile Musa alikuwa na zeal kudefend watu wao. Musa alikuwa na mwito wa Mungu ndani yake. Ndiposa unaona akikuta Mwisraeli akipigwa na Mmisri, anaua Mmisri. Alikuwa na zeal, lakini huo moto ulikuwa unatumika na njia mbaya. Lakini tunaona katika Kutoka 3, Biblia inasema nini? Ya kwamba Mungu akamtokea wakati ambapo alipokuwa analisha kondoo za father in law. Alipokuwa analisha, akaona kichaka kinaungua na hakiteketei. Akasema, nitageuka nikaribie nione maajabu haya. Bwana asifiwe sana. Alipoyakaribia, Mungu mwenyewe akamnenea. Hapo ndipo huo moto uliokuwa ndani yake ulikuwa ulichochewa, ukakuwa fan, ukapulizwa, ukaanza sasa kuchomeka. Haleluya. Ukaweza sasa kufanya kazi yake ile ambayo ni kulingana na makusudi ya Mungu. Ninaomba katikati yetu kusiwe mtu yeyote ambaye hatakutana na Mungu ama akutane na Roho Mtakatifu, ili kile kilicho ndani yake kiweze kupepetwa na kuchochewa na Roho wa Mungu. Inua tu mkono wako katika jina la Yesu. Naamini Mungu alikulete leo kwa sababu ya maombi haya, kile kilicho ndani yako kiweze kuchochewa in the mighty name of Jesus. Naomba katika jina la Yesu, a divine encounter in your life in the mighty name of Jesus. Kama unaweza kusimama, simama. This is a very special prayer. I feel the presence of God in the mighty name of Jesus. Naomba leo katika sanctuary ya Mizpah na yote ambaye ananisikiza popote alipo, moto wa Bwana ukutane na wewe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kama ilivyokuwa katika Matendo ya Mitume 2, ya kwamba upepo wa Mungu ukavuma. Haleluya. Na yeyote aliyekuwa katika nyumba ile, moto wa Bwana ukaonekana huko juu yake. In Jesus name. Leo naomba katika jina la Yesu, moto huo ukushukie in the mighty name of Jesus. Moto huo ukushukie in the mighty name of Jesus. Moto huo ukushukie katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, mwambie Bwana, shukisha, amini, pepeta moto ulio ndani yangu, pepeta moto wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Pepeta moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu in the mighty name of Jesus. May I encounter you in a special way in the mighty name of Jesus. May I encounter your power. May I encounter your power. May I encounter the manifestation of your presence in the name of Jesus. May I encounter the manifestation of your presence in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, wacha kila mtu ajiombee, wacha kila mtu aliitie jina la Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ili Roho wa Mungu apepete na achochee moto uliowekwa ndani yako na yeye na Mungu mwenyewe in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. O Bwana, o Bwana, upepo wako na uvume katika sanctuary hii. Upepo wako na uvume hata katika nchi yetu ya Kenya. Uvume katika kanisa lako takatifu. Uvume katika kanisa lako takatifu. Uvume katika kanisa lako takatifu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Roho wa Mungu. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Tukae chini in Jesus name. Hallelujah. Wangapi wanasikia the presence of God? How many have started catching up with the wave of the Spirit? The wave of the Spirit. Are you there? Somebody, are you there? Have you started to catch the wave of the Spirit? If you have, just speak in tongues. Shukarapo shalaba. If you can speak in tongues, if you cannot speak in tongues, ask the Holy Spirit to release this gift upon your life in Jesus' name. Shikarapo lobo shalaba. When we speak in tongues, we speak mysteries in the mighty name of Jesus. When we speak in tongues, we speak mysteries in the mighty name of Jesus. We receive an open heaven. Rapoko shakaraba, repelebe shantalaba selebe, rapolaba shakarabo. In Jesus' name. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Leo nataka kuleta kwako kulingana na vile Paulo alivyomwambia Timotheo, anamwambia ya kwamba afanye nini? Achochee, okay, hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hivyo nataka kusema maneno statement mbili tatu, niseme ya kwamba kila kipawa ndani ya kila mmoja wetu ni moto wa Mungu. Kila kipawa ndani ya kila mmoja wetu ni moto wa Mungu. Hakuna mtu hana element ya moto wa Mungu. Mtu yeyote aliyeokoka, alikutana na Yesu akatubu dhambi zake, basi ana element ya moto wa Mungu. Hallelujah. Kila calling, hallelujah. Ya kwanza ilikuwa ni kipawa, hiyo ingine ni mwito ulio ndani yako ni moto wa Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kipawa kinakusaidia kutenda kazi ya Mungu. Calling ni makusudi ya Mungu ya kukuita wewe. Calling ni makusudi ya Mungu ya kukuita wewe. Ya tatu, assignment, kazi ambaye Mungu amekuwasilishia. Kila mmoja wetu amepewa kazi.
Kila mmoja wetu kuna nafasi yake katika nyumba ya Mungu kufanya kazi ya Mungu. Sababu Mungu anapenda kila mmoja aende afike mbinguni akiwa amefuatwa na kazi yake. Paulo anasema kila mtu atafuatwa na matendo ya kazi yake. Haleluya. Makusudi ya Mungu ni kila mtu afike mbinguni akiwa mtajiri, akiwa tajiri. Praise the name of the Lord. Mbinguni kuna vitabu level mbili. Level ya kwanza ni kitabu cha uzima ambacho wale watu wametubu dhambi zao wameandikwa. Na ya pili imeandikwa vitabu vikafunguliwa. Sababu hivyo ni vingi, sababu matendo yako ni mengi, hayangejaa kitabu kimoja. Praise the name of the Lord. Ujue ya kwamba mbinguni kuna vitabu vya matendo yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimesema level ya mambo matatu, naomba kujirudia sababu si mbaya kujirudia. Jambo likirudiwa mara ya pili ni kusema ni muhimu sana. Nikasema ya kwamba spiritual gift, kipawa cha kiroho kilicho ndani yako ni moto wa Mungu ulio ndani yako. Nikasema kuhusu calling, mwito wa Mungu. Gift ya Mungu inakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Ni zawadi ya Mungu ya kukuwezesha, sababu wewe ni mwanadamu na kuna mambo ya kiungu, sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho na wewe ni mwanadamu. Lazima upokee nguvu za kiroho ambazo zitakusaidia kutimiza makusudi ya Mungu ya kiroho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndani yako kuna mwito, kuna mwito wa Mungu. Hallelujah. Na pia ndani yako kuna kazi ya Mungu, kuna uwezo wa kufanya kazi, kuna uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Kama ni mimi ningekuwa excited. I'm starting to feel excited. Hallelujah. Na Mungu yeye mwenyewe ndiye ambaye urelease, hallelujah, mambo hayo ndani yetu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na moto huu huwa una symbolize presence ya Mungu ndani yetu, sababu hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila Mungu kuwa nasi, bila Mungu kuwa ndani yetu. Hatuwezi kutimiza makusudi ya Mungu bila kuwezeshwa na Mungu. Hicho kipawa ni cha Roho na ni Roho yeye mwenyewe ambaye hufanya kazi ndani yako. Mtu wa Mungu angesema amen. This should start exciting you. Praise the name of the Lord. Wewe ni mwanadamu, lakini Roho wa Mungu yuko ndani yako, na Roho wa Mungu amerelease vipawa vyake ndani yako ili uweze kutimiza makusudi ya Mungu. Sababu mwili ni mdhaifu, mwili huu ni mdhaifu, na mwili ukiwachiliwa hauwezi kutimiza makusudi ya Mungu. Ndiposa nilizungumza mambo ya Paulo, nazungumza mambo ya Paulo na nazungumza mambo ya Timotheo, ya kwamba Paulo alikuwa na kipawa cha Mungu ndani yake, lakini kilihitaji Roho wa Mungu. Ndiposa alitumaniwa Anania amwekelee mikono. Alipowekelewa mikono, huyo mtu wa Mungu, moto huo wa Mungu ukaanza kupepetwa na Mungu, ukachochewa. Ndio vile tumesoma immediately, mara moja sasa akaanza kufanya kazi, akaingia katika assignment, akiweza kuwezeshwa na nani? Na Roho wa Mungu. Hakupelekwa shule, okay? Lakini Mungu mwenyewe, Roho wa Mungu mwenyewe alimcharge na hekima ya kiungu, akamcharge na hekima ya kiungu. Roho wa Mungu mwenyewe ikawa ni kama amemfungulia chapter mpya ya maandiko. Maandiko ambayo alikuwa anasoma katika Kiyahudi yanakos auwe Wayahudi. Maandiko ambayo alikuwa anasoma katika dini ya Kiyahudi alafu anaua Wakristo. Maandiko hayo hayo ndio Paulo alikuwa na quote. Maandiko hayo hayo ndio ambayo nani mwingine, Peter alikuwa na quote. Sasa maandiko yale yale yalikuwa yanatumiwa kwa makusudi ya kishetani, basi yanapokuwa charge na nguvu za Mungu yakaanza kutumiwa kuleta uhai katika maisha ya watu. Praise the name of the Lord. Nataka ujue ukishaokoka, Mungu ana release Roho wake Mtakatifu ndani yako. Anafungua a new chapter ndani yako. Kuchochea moto ulio ndani yako Unatakaswa, unasafishwa, unaanza kuingia katika matumizi ya makusudi ya Mungu. Pia unapewa uwezo, unawezeshwa na Mungu yeye mwenyewe kutimiza makusudi ya kiungu. Ndiposa Paulo anasema, not I who liveth but Christ in me. Sio mimi ninaishi, lakini ndani yangu ni Kristo. Ndio Biblia inasema mara moja akaanza kuhubiri yule yule Kristo, mpaka watu wakasema si huyu mtu juzi ndio alikuwa anaua watu, sasa ndio Mungu anamtumia kueneza Injili. Nataka kukuambia people are in for a surprise. Watakuwa wakisema na huyu ni yule mama tulijua, na huyu ndio yule kijana tulijua. Ndugu, kama hujafika hapo, wakati watu wenu na watu wa dunia wanaanza kuulizana, si huyu ni John yule tulijua, na huyu si ni nani? Jina yako ni nani? Shout your name. Hallelujah. Jina lako ni Jesse Karanja, na huyu ni Jesse yule tulijua. Kama hujafika hiyo, basi there is something that is missing somewhere. Kuna an encounter, wandugu na wadada. Kuna an encounter you are missing somewhere. Maybe without really preempting, where I wanted to go or where the Holy Spirit have put in me. Maybe wandugu na wadada, haujakutana na Mungu yule mwenyewe at the right point, kama Moses na kama Paulo na kama Timotheo. There is a place of divine encounter. Na tunafikaga hapo wakati mwingine kwa njia ya kutafuta uso wa Bwana. Ya pili, kwa njia ya kujinyima kula na kunywa na kutumia masaa yetu yote katika hali ya maombi na maombezi. Maombi na maombezi hutusaidia kuweza kupour out our heart before the Lord, as we say. Maombi na maombezi hutusaidia pamoja na fasting, hutusaidia kubreak nguvu za huu mwili ambazo huwa zimenasa roho zetu, inatuzuia tuweze kuwasiliana ama kukutana na Mungu. Mimi naona ya kwamba miaka 40 ya Musa in the wilderness ilimsaidia kuvuta mwili mpaka siku moja Mungu alipowapia Musa akamjua. I want to believe ile encounter Paulo alikutana nayo pale barabarani. Paulo alisema, ni nani wewe Bwana? Sababu immediately capacity yake ya kiroho ilifunguliwa, akajua huyu si mwanadamu anaongea. Maybe hauja attain somewhere an encounter, na leo nataka kukuchallenge katika jina la Yesu, uanze hiyo safari ambayo inatokana na matamanio ya moyo, inatokana pengine na matamanio ya moyo, ingine inatokana na ujumbe kama huu wa leo, unastaa moyo wako kupenda njia hizo za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haiwezi tu kukukuta tu hivi hivi, lazima uwe katika situation fulani. Paulo ilimbidi atoke Jerusalem aanze safari ya kwenda Damaski. Hata wewe ndiposa Mungu amekuleta hapa Mizpah. Kwa hivyo nataka kusema there is also a location and also there is an association ambayo inaruhusu Roho wa Mungu aweze kukushukia. Praise the name of the Lord. Nimesema lazima Paulo angetoka Jerusalem. Lazima tena Moses angetoka katika ufalme akae jangwani miaka 40 ili ya kwamba aweze kuwa na this divine encounter. Pengine wakati Roho wa Mungu ameshakusukumia na kukupea opportunity, you are busy na mambo mengine na shida zingine, unapitwa na wakati wa Mungu. Leo katika jina la Yesu nimekuja kukuchallenge kwa sababu nasikia wivu wa Mungu ninapoona Wakristo kama wanasema Kenya is 80% Christian, lakini ni wangapi wame encounter, wamekutana na Mungu? Ni wangapi maisha yao imegeuzwa? Lakini pia ni wangapi ambao moto wa Mungu unawaka ndani yao? Praise the name of the Lord. Sasa Timotheo akaambiwa fan that fire, Chochea huo moto. Kwa hivyo pia, wandugu na wadada, kuna nafasi yetu sisi ya kuchochea huo moto ndani yetu. Na njia hiyo ambayo nimezungumza maybe mambo matatu. Hizo ni njia ambazo watu wengi huzipoteza. Watu wanakosa time ya kujipeana mikononi mwa Mungu kwa maombi na maombezi. People are so busy. Watu wana mambo mengine ambayo inawavuta mpaka wanasahau ya kwamba wanahitaji Mungu aweze kufanya nini? Kuwasaidia ili moto wake ulio ndani yao uweze kuwaka. Nataka kuwaambia hivi wandugu na wadada, kuna majemadari wa Mungu, watu ambao Mungu amewasainia mambo makubwa katika kanisa la Yesu Kristo, lakini nothing happens and they will die without experiencing this wonderful encounter, kwa sababu ya location ile wako ama kwa sababu ya association ya watu wale wako nao. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako, jiombee, mwambie Bwana, kama niko mahali ambapo hapastahili, naomba ongoza miguu yangu katika jina la Yesu. Sasa nakuongoza katika maombi. Sema nyuma yangu, sema Mwenyezi Mungu. Sema kwa sauti, Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, kama niko mahali ambapo sistahili kuwa, mahali ambapo Roho wako hawezi kunishukia, nifungulie njia ya mahali ambapo nastahili. Ongoza miguu yangu mahali ambapo nastahili leo katika jina la Yesu. Kama niko na watu wamenizunguka ambao hawezi ruhusu Roho Mtakatifu aninenee, achochee huu moto, naomba katika jina la Yesu, nipe watu, nipe watu, leta watu katika maisha yangu, hata mimi nipeleke katika maisha yangu kwa watu wale ambao unajua ama umepanga watakuwa sehemu ya kuchochea huu moto. In Jesus name. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Katika scripture hiyo nilisema, lakini nataka kujirudia kidogo, ya Timotheo, ni ya kwamba Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba wewe ulipokea huu moto, ulipokea huu moto kutoka kwa nyanya yako, ulipokea huu moto kutoka kwa mama yako, na pia kutoka kwangu wakati nilikuwekelea mkono. Hiyo ni kusema ya kwamba unaweza kuwa misingi yako, ndugu na dada, haina capacity ya kukuridhishia moto wa Mungu. Amen. Rather tuseme moto wa Roho Mtakatifu. Sababu pale mbele nimezungumza kipawa cha Roho wa Mungu ni moto wa Mungu. Kuna vipawa vya Mungu, kuna vipawa vya Roho Mtakatifu. Amen. Inaweza kuwa msingi wako hata wa kidini au kuruhusu ama hauna uwezo wa kukuridhishia. Nasema hivi kwa heshima kubwa sana. Sitaki mtu aone kama ninapigana na dini yake. Lakini mimi ni apostle wa kusema mambo ya ukweli na ninatumia neno la Mungu. Na kwa sababu ya kule Mungu anataka kukupeleka, lazima uwe umeridhishiwa utajiri wa kiroho ambao utakusaidia kufanya kazi za Mungu kule Mungu atakupeleka. Praise the Lord. Mimi sema ya kwamba mimi nilianza katika kanisa fulani nilizaliwa, lakini kwa sababu pengine kwa njia ya Mungu alingeweza kunirilizia vipawa vya Roho Mtakatifu, kuniridhishia kama vile huyu kijana aliridhiwa vipawa vya Roho Mtakatifu na mama yake na nyanya yake. Haleluya. Yeye Aliweza kuridhishiwa. Mimi natoaga ushuhuda, nasema ya kwamba ninajua with a lot of respect, pale nilizaliwa katika kanisa kuna mambo fulani wa ndugu na wadada ambayo kwa level za kiroho singeweza kupokelezwa, singeweza kuridhishiwa. You know what I mean? They didn't have what maybe I needed for my future calling. So I could not inherit, they could not, I could not inherit from them. Praise the name of the Lord. So God moved me to another place. Kule nilipokea very good foundation. I always say today, I know I have a big section of that foundation. Yes. Hata huko kuna faida, lakini kuna level fulani ya vipawa ambavyo singepokea sababu ya kule Mungu alikuwa ananipeleka. Kwa hivyo Mungu akafungua njia, nikakuwa katika another Pentecostal church. Okay? Charismatic Pentecostal church. Lakini hata huko pengine mimi naona kuna level fulani ya vipawa vya Roho Mtakatifu ambazo singeridhishiwa sababu hawakukuwa nayo. Sababu Mungu aliwakirimia kile aliwakirimia for that particular purpose, for their calling. But for me, God was calling me in another level. Amen. Ilikuwa ni kanisa ya maombi, lakini na ni ya kiroho, lakini maybe kuna mambo ambayo level fulani ambazo hawangenipea. So Mungu akaweza kunishikanisha na watu fulani ambao katika mambo ya kiprophetic na mambo kama yale walikuwa na utajiri huo. Walikuwa na utajiri huo. Kwa hivyo kwa mimi kuwa chini yao na kuhusiana nao, okay, nikapokea sehemu fulani ya vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo unisaidia leo niweze kuhudumu katika level fulani. Lakini zile za kwanza bado ziko tu. Praise the name of the Lord. Philip, angalia huo mstari, anasema kwamba I'm reminded, mstari wa 5.
Inasema ya kwamba nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako Loisi
Sasa imani ya Timotheo hiyo isiyo na unafiki alitoa kwa nyanya yake. Alirithi. Alirithi kutoka kwa nani? Kwa nyanya yake. Tuendelee.
na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe.
Pia sasa ni double portion. Hata mama yake alikuwa na hiyo imani. Bado Timotheo alirithi. He needed that for the work ahead, for the assignment ahead. Amen. He needed that. Praise the Lord.
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Amen. Yes, tuendelee.
Mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu.
Sasa, that's where we read. Because of that, sababu uko nayo. Today I'm bringing to you this message. I believe you have something. And I believe you are picking something from Mizpah. And that's why God has been drawing you to this mountain. In a way, I may not understand what God wants you to receive or to inherit from us or from me. Hallelujah. I may not know where God will take you. I may not know assignment ya Mungu ndani yako. Praise the name of the Lord. Timotheo alihitaji imani kwa kazi aliyoitiwa. Lakini wandugu na wadada, hiyo imani Mungu aliipangia kule itatoka ili iwe urithi, airithi, ainherit. Na ainherit in double portion, sababu assignment yake ilikuwa kubwa ya kufungua makanisa na kusimamia makanisa. Saa ile Paulo hayuko.
Praise the name of the Lord. Tunaona pia hapo juu ya kwamba Timotheo anasema, Paulo anasema mpaka na kuwekelewa mikono na nani? Na mimi. Umeona hapo? Praise the name of the Lord. Sasa hapa Timotheo, Philip akiangalia, tunaona Timotheo ana ingine ambaye hakutoa kwa relative. Relative ni kanisa la pale, lile lako la pale pale. Usidharau hiyo pale uliokokea. Hata kama ongeagi na lugha usijali. Hapo hapo Mungu alipanga something. Sasa lazima Timothy angekutana na apostle. Yes?
Anasema hapo ni mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Hallelujah. Sasa unaona that's another level ya apostolic. Sababu alikuwa aingie katika ministry ya apostolic, lakini alihitaji imani ya shosho, alihitaji imani ya mama, alafu akahitaji awekelewe mikono na nani? Na apostle, kiongozi wa kiroho. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimekuja kuwaambia ndugu na wadada, lazima kila mmoja aanze kuexamine maisha yake. Kuna watu wanauliza maswali mengi. Kwa nini niko namna hii? Kwa nini hii haingiagi? Ni kwa sababu pengine somewhere haujaweza kupata muo moto ambao utauchochea. Sababu moto ukikosa kuni hauwezi kuwaka. Pengine hakuna makaa ndani yako. Na wengine pengine wako hapa kama stage yao ya kwanza. Sababu ni Mungu huweza kuleta watu na njia tofauti. Wengine walianza kupokea kutoka kwa dini inaitwa nini? Kiradhi ya dini yao, katekizimu ya dini yao. Wengine walianza kupokea katika CRE lessons za kwao. Hiyo ndio ilianza kukuvuta. Hiyo ndio ilianza kuweka huo moto ndani yako. Don't ignore any stage ya Mungu. Praise the name of the Lord. Don't ignore any stage. Pengine ni ujumbe ulinenwa hata ukukuwa umeokoka, pengine ulikuwa mlevi, pengine ulikuwa unapita barabarani, pengine ulikuwa unatembea tembea ukasikia, pengine ni kwa television kama vile wengine wanaangalia television, sababu iko kwa nyumba na imekuja on, si utasikia. Lakini saa hiyo Roho Mtakatifu pap akaweka huko ndani. Hallelujah. Lakini the point is this, anaambiwa ya kwamba uchochee jambo hilo sababu uko nacho. Na nikasema nikitanguliza ya kwamba uko nayo, una huo moto. Level ya vipawa vya Mungu, level ya vipawa vile Yesu hutupea, level ya vipawa zile ambazo Roho Mtakatifu hutupea. Praise the name of the Lord. Uko na huo moto kwa sababu ya assignment ile Mungu ameweka ndani yako. Hiyo assignment ni moto wa Mungu ambao unatakiwa kuchochewa. Hiyo kazi ya Mungu, haleluya, natakiwa kuchochewa. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba nataka kurudia, huo moto una symbolize the presence ya Holy Spirit. Hakuna mtu ambaye amefika level hizo ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini wandugu na wadada, yeye mwenyewe anatakiwa afanye mambo fulani ili aweze kuyachochea mambo hayo, sababu the presence of God is with you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na kama vile katika Leviticus 6:12 na 13, Musa aliambia Walawi, Mungu anasema moto wa madhabahu usije ukazimwa. Moto ulio ndani yako ni mapenzi ya Mungu usije ukazimika. Hallelujah. Sababu moto huo wa Mungu ndio signs ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Because huo moto ni wa Roho Mtakatifu. Na inathibitisha ya kwamba wewe ni mtu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ile kitu kingine ni ya kwamba huo moto ambao unaambiwa usizimwe ndani yetu ndio ambao huweza kurelease power ya Mungu. Wakati unawaka, una release power ya Mungu. Elijah mtu wa Mungu, Nakumbuka Elijah. Hallelujah. He was a man ambayo fire yake aliilinda. Wakati Jezebel alikuwa na najisi manabii, Elijah alilinda. Alilinda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I'm heading to point number 1 ya kulinda, ya kuchochea huo moto. Nitachanganya zote mbili sababu ya masaa. Praise the Lord. Elijah alikuwa na huo moto, na huo ndio ulikuwa unaandamwa na Jezebel azime. Akahonga manabii, wakajichanganya na mambo machafu, wengine waka compromise, wengine wakauawa. Yes, Elijah akatoroka akaenda akajificha. Mungu akajua ya kwamba ana Elijah na manabii wengine wamejificha mia ngapi? 7. Lakini akaita mmoja anaitwa Elijah, akajitokeza, sababu already Elijah yeye amebeba moto. Nakumbuka hiyo story ya Elijah. Alijua kitu kimoja, hana competitor, ni mambo yanayohusu moto wa Mungu. Yes. Lazima ujue you have something that even the devil cannot compete. Moto wa Mungu. Ndipo Paulo anamwambia chochea hiyo kitu, hiyo ndio inaweza kukusaidia. Hiyo ndio inaweza kukusaidia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Basi mtu wa Mungu Elijah akasema, mkuje muinue madhabahu na mimi niinue madhabahu, tuombe Mungu atakayejibu kwa moto. Hallelujah. Sasa nataka uone hapa, it all depended with Elijah. Sababu Elijah anasema, Mungu na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Ijulikane ya kwamba hapa Israeli hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na wakati huo baada ya hiyo moto ukashuka. Sasa, so I'm bringing to you ya kwamba Elijah alikuwa na hiyo uwezo wa kiroho wa kumobilize moto wa Mungu. Nitaka kusema hivi ya kwamba basi Elijah ndiye alikuwa amebeba huo moto. Amen. Praise the name of the Lord. Ujue una kitu ndani yako ambacho shetani hawezi kucompete. Kwa hivyo ni lazima kilindwe. Amen. Praise the name of the Lord. Lazima kilindwe hicho kilicho ndani yako. Lazima kiangaliliwe. Lazima wewe mwenyewe uweze kuprotect. Kwa sababu dhambi ndiyo ambayo uzima moto. Dhambi ndiyo ambayo hufanya nini? Uzima moto. Dhambi ndio uzima moto. Lazima tu avoid dhambi. Hallelujah. Lazima tufanye nini? Tu avoid dhambi katika maisha yetu. Elijah alifaulu kwa sababu alikataa kucompromise. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kile kingine ambacho ni adui ya huo moto ni kucompromise na dhambi, kukubaliana na dhambi. Number three, kile ambacho kinazima huo moto ni nearly that one, complicity. Bwana asifiwe sana. Kile kingine ni uzembe, uzembe, uzembe. Yeye, Biblia inasema katika Proverbs, yeye aliye mzembe katika kazi yake ni ndugu ya yeye aliye ni muharabu ama muharibu, na ndiye shetani. Wakati ambapo uko na uzembe katika mambo ya kiroho, wakati unakosa bidii katika mambo ya kiroho, wakati huo huo moto wako utazimika. Hallelujah. Kile kingine ni kukosa zeal ya mambo ya kiroho. Kukosa zeal ya mambo ya kiroho. Yaani hauna juhudi katika mambo ya kiroho. Hauna juhudi katika mambo ya kiroho. Lazima wandugu na wadada tuweze kuwa na bidii, kuweka bidii katika mambo ya kiroho. Tuwe na juhudi. Praise the name of the Lord. Ile ingine la adui wa huo moto ni kuwa baridi kiroho. Najua nilisema kuregea, okay? Sasa kuwa baridi kiroho.
Mtu wa Mungu akiwa baridi kiroho, unakuta ya kwamba anatemwa. Revelation 3 na mstari wa 15 na 16, ukiwa hapo Philip. Okay? Kuwa baridi. Usipokuwa na njia za kujiweka joto ya kiroho, moja ni kama hii ya ushirika. Haleluya. Ni moja ni kama hii ya ushirika. Pili ni hii njia ya kuweza kuwa diligent katika maombi na maombezi na katika kufunga kula na kunywa. Yes. Lazima uwe na bidii katika hali ya kufunga kula na kunywa. Lazima uwe na bidii katika maombi. Lazima saa ingine uwe unasukuma huu mwili. Daudi anasema yeye upiga huu mwili, yeye udiscipline. Pale ingine anasema ana discipline huu mwili ili moto wake usizimike. Hallelujah. Ili moto wake usifanye nini? Yes, lukewarmness.
Inasema hivi, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Yes. Wewe si baridi, wewe si moto. Lukewarmness. Wewe si baridi, wewe si moto. Tukatae katika jina la Yesu.
Amen.
Tuangalie result.
Anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ehe. Ehe. Just be one of them. Hakuna middle ground. It's either you are hot or you are cold. It's either you are, unaweza kumaliza siku zako za maombi ama wachane nayo, wachane na maombi. Okay? Ni afadhali tu ukate kitu kimoja. Ati kama mimi ni wa maombi ya kesha ya Mizpah, nitakuwaga pale. Yes. Hiyo itachochea huo moto. Itachochea huo moto. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu anadharau mtu yule ambaye ni vuguvugu, mtu yule ambaye hana msimamo, mtu yule ambaye ni moto na si baridi. Leo huko, kesho hauko. Amen. Maliza hiyo na uende mpaka 16.
Anasema basi kwa sababu una uvuguvugu wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Yes. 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 Angalia, Mungu apendi watu vuguvugu, Mungu apendi watu baridi. Yeye huwatupa, yeye huwatema. Na ndiposa unaona watu unaweza kutana nao wanakutolea story. Wanakutolea story vile walikuwa Mungu anawatumia. Wanakutolea story vile walikuwa wanatembea na Mungu. Wanakutolea story ya vile Mungu alikuwa anajidhihirisha. Na sasa je, nini kilifanyika? Ukiwachunguza, kuna mahali moto wao ulizimikia. Kuna mahali moto wao ulizimikia. Na njia moja ni hiyo njia ya kuwa na uzembe katika mambo ya maombi na maombezi. Na hiyo mambo ingine ya kujichanganya na watu na kujichanganya katika dhambi. Mungu atuokoe. Hallelujah. Bad company corrupts good moral. Wale watu natembea nao, hawa wanaweza kufanya huo moto uzimike ama uzidi kuwaka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ndugu na wadada, tusianze kwenda kutafuta moto pahali kwingine. Moto ulio ndani yako kwanza uwake. Moto wako ni kuni, na wangu ni kuni, na wako ni kuni, na wako kuni. Hizo kuni zikiwekwa pamoja, madhabahu haya yataungua moto. Praise the name of the Lord. Hizo kuni zikiletwa pamoja. Hallelujah. Kwa hivyo tuweke bidii katika mambo ya commitment yetu. Kama sisi ni waombezi, tuweke bidii katika maombezi yetu. Watu wengi wanasemaga mimi niliwacha maombi sababu sikusikia nikiwa na breakthrough. Inafikaga mahali, wa ndugu na wadada, katika mwito huu, it's not about your feeling. It's about being able to be seen to obey the calling. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It's not how you feel. The thing is, are you doing what you are supposed to do? Sababu nilisema hiyo kazi ni moto wa Mungu. Hiyo assignment ni moto wa Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa katika assignment ya Mungu na uone ni kama hakuna matokeo. Uone kama hakuna matokeo, uvunjike moyo, unazima huo moto. Sababu it's not how you feel. It's about your diligence. It's about kilicho Mungu anaona ndani yako, hiyo diligence Mungu anaona, hiyo commitment na hiyo dedication na hiyo sacrifice unatoa, hiyo ndio Mungu anaangalia. The result Ni ya Mungu. Ni kama vile sisi hupanda mbegu, wandugu na wadada. Tunapanda kwa imani. Tunapanda before the rain. Hata tunapanda wakati wa mvua. Lakini tukishaiweka kwa mchanga, the next process ni ya Mungu. Nilisikia hadithi ati mtu mmoja alipanda mbegu ya maharagwe, alafu baada ya siku 3 akaona haimei. Siku ya 4 akaenda kuchimba chimba kashimo, akavunja ile inaitwaje? Ile shuti yake akavu. Alikuwa anataka yeye kujisaidia na kutafuta njia ya kufanya hiyo maharagwe itokee kwa haraka. Lakini kumbe hata kama iko kwa mchanga, iko kazi inatendeka. Kazi ya Mungu inatendeka. Wakati mwingine wa ndugu, kazi ya Mungu iko namna hiyo. Wacha kuchimba chimba, moto utazimika. Haleluya. Sababu ni wa Mungu, wewe tenda vile Mungu ambavyo amefanya nini? Amesema tufanye. Wakati mwingine tunaweza ingia maombi, tumechoka. Mwili unasema hautaweza. Mwili unakuonyesha hakuna result. Yeah. Usivunjike moyo. Kama uko katika level hiyo ya obedience, you are still fanning your fire. Bado unachochea moto wako. Hallelujah. Wakati mwingine tunaweza ingia hapa, kama mtu mwingine alikuja akaniambia, mimi apostle nataka uniombee sababu nasikia niko very dry. Hakuna kuwa dry. Mwili huu unaweza kuwa dry, unakosa nguvu, magoti yanakosa nguvu, yanakosa kutembea, lakini katika ulimwengu wa kiroho moto wako unawaka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Moto wako unawaka. Usisikize mambo ya mwili, usidanganywe na feelings za mwili. Obedience is better than sacrifice. Wewe unataka uwe katika level ya sacrifice, ati uone unachoma, moshi unatoka, lakini kile Mungu alitaka obedience first. Kama hakukuwa na obedience, hauwezi kuchoma hiyo sacrifice. Did you understand what I'm saying? The Bible says obedience is better. Kutii ni kuzuri kushinda dhabihu. Kwa hivyo watu wengine wanataka waende wakatoe dhabihu na hata kafara ya dhabihu hawana. Moto wa dhabihu hawana. Mungu anasema watii kwanza. Mungu alitaka Sauli mfalme atii kwanza. Si atafute mbuzi ya sacrifice, si atafute moto wa sacrifice, atii kwanza. Hiyo ndio Mungu anaangalia. Kwa hivyo kwa kutii tunachochea moto wa madhabahu. Kwa kujicommit tunachochea moto wa madhabahu. Leo nimekuja kuambia ndugu na wadada, maybe kwa nini hatuoni mambo mengi yakitendeka ya kiroho? Ni kwa sababu ya level yetu ya kutii, level yetu ya sacrifice, level yetu ya commitment. Maybe it is wanting somewhere. Ukiona ya kwamba moto hauwaki, kuna kuni ambazo zinakosa. Biblia inasema katika Proverb, moto ukikosa kuni uzimika. Pengine ndugu na dada, zili yako ya ushirika wa maombi imefanya nini? Imepungua. Pengine umeruhusu hisia za mwili na za mawazo zikucontrol. Pengine frustration za maisha zinakusukumia chini. Lazima ujishinde, ushinde. Did you hear what I said? Kuna mambo ndani yako lazima uyashinde ili ushinde. Yeah. Jishinde, ushinde. Jishinde wewe mwenyewe. Hiyo kuchoka, hiyo kwenda polepole, hiyo kutoweza kujisikia kwamba nina moto. Moto si wako. Amen. Kutii ni better than sacrifice. Praise the name of the Lord. Kama sisi wote tumejicommit kusimamia nchi yetu, either mambo yanaenda vizuri ama yanaenda vibaya, bado tuko. Mtu wa Mungu anaitwa Elijah was there. Even when death was threatening, he was there. Huo moto ulikuwa tu ndani yake. Mara moja ukawa kumbe hiyo kutii Mungu, kumbe ni kupepeta, alikuwa anapepeta moto wake. Ni kupepeta, alikuwa anapepeta moto wake. Leo nataka kuwatangazia wandugu na wadada ya kwamba Kama kuna kitu Mungu anaangalia katika nchi hii ni waombezi ama kanisa ambalo liko totally sold out. Hiyo ni njia nyingine ya kupepeta moto. Totally sold out kwa Mungu. Na hapo ninafuatiliza hilo neno la vuguvugu. Bwana asifiwe sana. Katika Wakorintho wa pili chapter ya 8 mstari wa kwanza, nataka Philip ule anisomea kwa Kiswahili anisaidie. Because faith comes by hearing, that's why I'm asking somebody to read in Swahili. Soma tu. There's something wonderful there. I want to speak on this point and your life will never be the same again.
Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba tena ndugu zetu tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Amen.
Mstari wa pili. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao.
Hawa watu walikuwa wanapitia katika majaribu makubwa. Majaribu. Sisi watu wa maombi, sisi watu keepers of the flame, tunapitiaga majaribu mengi sana. Sababu hiyo ndio njia moja ya shetani ya kutuvunja moyo na kuzima moto ndani yetu. Majaribu inakuja kama obstacles. Majaribu inakuja kama mambo ya kutuvuta nyuma. Yes. Unataka kwenda mbele na kuna mambo yanakuvuta nyuma. Waombezi wengi, watu wengi wa Mungu wanapitiaga hiyo shida. Kanisani mambo unaomba inaenda vizuri, lakini yako haiendi vizuri. Hawa shida yao walikuwa na majaribu. Endelea tusome. Mambo mawili matatu yalikuwa yanawasumbua.
Inasema ya, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa pili, turudi nyuma kidogo, mstari wa pili.
Iko scripture hapo. Yes.
Anasema wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi.
Sasa hawa sio majaribu tu, mpaka pesa hawakukuwa nayo. Sijui kama iko majaribu mbaya kama magonjwa na kukosa pesa. Did you hear what I said? Magonjwa na kukosa mke si majaribu sana. Kukosa mume si, najua wengine pengine wanaombea, wamekuja kuombea hiyo jambo, lakini kama umeshapata majaribu ya magonjwa na majaribu ya nini? Ya pesa, na ukapita huo mtihani, moto wako utaendelea kuwaka. Hii ingine wachana nayo. Okay? Sasa hawa walikuwa wanajaribiwa, wako katika majaribu, mashida ya majaribu. Unaomba ni kama mbinguni haisikii. Ya? Unalala kwa maombi, asubuhi unasikia ni kama mbingu ilikaa imekauka, lakini unaendelea tu na maombi sababu ya obedience. Yeah. Tena sasa hao hawakuwa hawana pesa. Pesa. Yeah. Mtu hana pesa ni mtu ana shida mingi sana. Sasa hii kanisa walikuwa hawana pesa, lakini Biblia inasema wingi wa furaha yao katika huo umaskini iliwaongezea neema ya kutoa. Imagine hawana na wanatoa. Hawa ni maskini. Kile kitu wako na sababu hata maskini ana kitu anaweza toa. Yule mwanamke alikuwa na 1 meal, alikuwa ni maskini wa chakula. Hata akiwa na 1 meal alikuwa ni maskini wa, lakini alikuwa na kitu anaweza toa. Kwa hivyo hata masikini ana kitu anaweza toa. Hapa sikusikia maskini wakisema amen. Najua kuna watu wanasema mimi hata sadaka siwezi toa, sina ya kutoa. Ni uongo, unayo. Hata kama ulikuja hapa miguu, there is something you can give. Hallelujah. Sasa hawa watu katika shida zao na majaribu na umasikini wao ikawasukumia kutoa. Mstari wa ngapi? Watatu nasema na watolea ushuhuda. Okay?
Anasema maana nawashuhudia kwamba Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wao wenyewe walitoa vitu vyao.
Sasa hawa watu ndio niko katika hiyo point ya kuwasha moto. You must be totally sold out. Katika calling you must be totally sold out. Ati ya kwamba hakuna kitu kinaweza kukusimamisha. Ukishindwa kutembea, enda na magoti. Ukishindwa kwenda na magoti, we garagara mpaka ufike pale unaenda. Usiseme siwezi kimbia, utafika tu. Hawa watu katika hizo shida walikuwa nazo, wakamsihi Paulo. Hiyo kitu kidogo wako nacho, awaruhusu watoe. Sasa hawa watu wanaenda beyond level yao ya kukosa, wanaenda beyond level yao ya umasikini, wanatafuta na njia yoyote wasije wakakosa kutolea Paulo, sababu walikuwa wamejitoa kabisa kusupport Paulo na umasikini wao. Lakini kwa Mungu haikuwa umasikini. Hiyo ndio ilikuwa break point yao. Hapo ndio ilikuwa break point yao, wandugu na wadada. Huu moto wakati mwingine, wandugu na wadada, ili uwake ndani yako lazima uwe totally sold out. Mtu anaitwa Musa alikutana na Mungu katika Exodus 3. Aliporudi nyumbani alikuwa na mke, akamwambia nitakuacha, nitaenda Misri. Pengine wali argue, Misri ulitoka sababu ya kuuawa, ya kutaka kuuawa, tena unarudi huko. Anasema ni Mungu amefanya nini? Totally sold out. Paulo, wandugu na wadada, amen. Paulo ati baada ya kukutana na Mungu straight away akaanza kuhubiri. Walijaribu kumuua, walikula viapo, walifunga kula na kunywa, lakini Paulo alizidi kuhubiri ndani yao. Yesu mwenyewe walichukua mawe wampige, akapita katikati yao. Hakuna kitu kingemsimamisha. That's a very high level of sacrifice and dedication to the work. Hallelujah. Lazima tufike mahali kama Elisha. Ati wakati Elijah alipomuguza, akaguza na hiyo anointing, akajiuza kwa Mungu. Aka totally kujiuza totally. Akaenda akawacha kazi yake, akamfuata Elisha, akamfuata Elijah. Totally sold out. Kama angefanya hivyo, moto wa Mungu ambao tunaona unawaka kwa Elisha. Elisha, miujiza ambayo Mungu alimtumia ni mingi kushinda ile Mungu alitumia Elijah. Elisha, Mungu alitembea na yeye na njia kubwa. Miujiza ya Elisha ni mikubwa, tunaweza kuhesabu kwa vidole. Ati wakati ambapo shoka lilipotea, ana uwezo wa kuliinua. Wakati maadui wanakuja kupigana na Waisraeli, ana uwezo wa kujua. Elisha mtu wa Mungu alipokutana na mwanamke hana mtoto, akaweza kumnenea baraka za kupata. Miujiza ya Elisha ni mingi. Lakini kama Elisha hangejitolea kabisa, totally sold out to the calling, huo moto wa Mungu haungewaka. Kwa hivyo leo kuna watu wengi ambao wandugu na wadada wana mwito, lakini kwa sababu hawajafika hiyo level ya totally sold out themselves to the calling. Kama kanisa la Makedonia liliweza kujitoa totally katika umasikini wao, katika ufukara wao na katika majaribu yao. That means wandugu na wadada walikuwa wamefika mahali ikifika ni maombi ya kuombea ministry, hakuna mtu anaombea shida zake na ziko. That's what I'm trying to say. One of the problem ambayo tunapata, tunaweza kukutana hapa watu 1000, lakini sisi wote ni kujiombea, tunajiombea. Na tulikutana tuombee kazi ya Mungu. Lakini afadhali watu 20 wote wamewacha shida zao, lakini wako nazo. Lakini wanapokuja mbele za Mungu, si shida zao wanaleta mbele za Mungu. And that's taabu ile tuko nayo kanisa la Yesu Kristo.
Tunasema tuanze maombi. Tukianza maombi, kila mtu ana shida zake. Ukiweka gauge, wangapi waliomba wakaombea ile shida tulizungumza? Hakuna. Katika session nyingi zetu za mashirika za maombi, our prayer home cells, utakuta tunapokutana, huyu aombewe kifua, huyu aombewe miguu, huyu aombewe mtoto yake sijui alifanya nini, sijui huyu umbo yake ilifanya nini, sijui paka yake imekuwa ya kukula maziwa saa yote. Mambo ambayo we can do without Bwana. Mambo ambayo we can do without. We need to overcome all those things. Makedonia, kanisa la Makedonia, pamoja na umasikini wao na mashida walikuwa wamepotea, wakamsihi Paulo, wakasahau. They are poor, badala ya hiyo pesa wafanye wajitimizie mahitaji yao, wanapeana kwa kazi ya Mungu. I hope we come to that point ya kwamba katikati ya shida zako, hiyo pesa umebakia unapeana kwa kazi ya Mungu. Utaona moto wa Mungu vile utawaka ndani yako. Ninazungumzia juu ya kuchochea moto, fan the fire. Hallelujah. You need to understand it is you who will fan the fire, not God will fan the fire. Nilianza hapa, already God amekukabidhi. So Paul anasema fan it. Fan it, ichochee we mwenyewe. Roho wa Mungu hata kutoa kitanda kwako ukuje Mizpah maombi. Roho wa Mungu hata kupiga, hapana. Katikati ya shida zako nyingi lazima ujipeane kabisa, ujiuze. Ndio nimesema niko katika point, totally sold out. Each one of us must come to a point whereby shida zake doesn't matter. Mungu ajishughulishe na shida zako, na wewe ujishughulishe na shida za Mungu. Unapojishughulisha na shida za Mungu, naye Mungu anajishughulisha na shida zako. Lakini the problem, I repeat, sisi wote tunajishughulisha na shida zetu. Na shida zetu hatuwezani nazo, Mungu ndio anawezana na shida zetu. Na sisi tunapewa assignment ambayo ni moto wa Mungu. Tunapotumika, tunapofanya hiyo kazi, basi hapo tunachochea huo moto wa Mungu. Nataka kutangaza katika jina la Yesu, I know tukifanya hivyo Kenya yote itaungua moto. Just imagine kila mmoja wetu moto wake unawaka. Just imagine wandugu na wadada, kila mmoja wenu, sijui mko watu ngapi hapa leo, kila mmoja wenu moto wake unawaka. Lakini hata hapa ukiangalia, tukiuliza, utakuta kwamba watu wengi walikuja kuombea mashida zao. Nikiita watu niwaombea hapa, watajaa hapa. Nisipoitaga watu kuwaombea, hawatakujaga maombi. Wataendaga pale wanaombeago shida zao. Mimi nataka kuchange. Niwache kuombea shida zetu, zangu na zako, tuombeage shida za Mungu. Tuchochee moto. Moto wa Mungu. Tuchochee moto wa Mungu. I need to come to an end. Inua tu mikono yako kama unasikia umebarikiwa, mwambie Mungu asante sana katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ninajua umedeposit moto wako ndani yangu. Ninajua Bwana Mtakatifu, demand yako ya kiroho iko juu. Ninajua una demand moto uweze kuwaka ndani yangu. In the name of Jesus. Wacha tusimame katika jina la Yesu. Kama kabisa umeelewa vile Roho anasema, ujiombee wewe mwenyewe in the name of Jesus. Kama ulikuja umeshikilia mambo yako, mwambie Bwana, ninayapeana mikononi mwako ili niweze sasa kushika mambo yako. Niwe watu kama wa Makedonia, katikati ya majaribu yao walisimama na mtumishi wa Bwana, na mimi katikati ya majaribu yangu nitasimama, nitasimama na Mungu, nitasimama na kazi ya Mungu, nitasimama na mwito wa Bwana in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Kama vile Elisha alivyosimama na makusudi ya Mungu, Bwana ukajidhihirisha, moto wa Bwana ukaonekana, ishara na miujiza. Kama vile mitume ulipowaita, hakuna alirudi nyumbani kusema kwaheri kwa mke ama kwa watoto ama watu wao, walikufuata, walikufuata, naye moto wa Mungu ukawaka ndani yao, ukajithibitisha ndani yao kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Hata leo in the name of Jesus, katika sanctuary hii tuna totally sold, tunaleta mioyo yetu ili iwe totally sold out katika huduma, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kama uko hapa unasikia kabisa you want to come to that level of totally being sold out into the work of God, into the ministry. Kama uko hapa, in the mighty name of Jesus, Roho ndio amekuwa akinena juu yako, amekunenea. You feel convicted in your heart. You need to turn around. You need to change. The Bible says Moses said, I will turn around and face this fire. Hapo hapo hakujua moto wake unawaka, unawaka, unawaka. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako in the mighty name of Jesus. Wacha Roho wa Bwana aweze kukuteremukia. Ninaomba unapokanyanga hapa mbele, Roho wa Bwana aweze kukuteremukia. Roho wa Bwana aweze kukuteremukia. Roho wa Bwana aweze kukuteremukia. Unasema leo, oh Bwana, nimevunjika mbele zako, ninakubali, ninakubali. Shida zangu ni nyingi, taabu yangu ni nyingi, lakini leo ninaisahau, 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 ninaisahau. Shida yangu ni nyingi, lakini leo ninaisahau, ili moto wako uwake ndani yangu, uwake ndani yangu, uwake ndani yangu. In the mighty name of Jesus, uwake ndani yangu, moto wako uwake, moto wako uwake, moto wako uwake ndani yangu. In Jesus name, in Jesus name, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, mwambie Bwana, washa taa, washa taa ndani yangu, washa moto ndani yangu. In the mighty name of Jesus. No, I mean giza. Giza imekuwa nyingi, giza imekuwa nyingi, sijafanya kile ambacho kinachohitajika. Leo ninakuja mbele zako. This is the day. In the mighty name of Jesus, your life is being impacted. Kama Biblia inavyosema, Paulo akamwekelea Timotheo mikono. Leo kutoka Mizpah, pastor wa Mizpah wanakuwekelea mikono. Something is happening. Moto wa Bwana unashuka, moto wa Bwana unashuka. Your life, your life, your life will never be the same again. In the mighty name of Jesus. Utakuwa na moto wa kwenda kuchochea. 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 In the mighty name of Jesus. Utakuwa na moto wa kwenda kuchochea. Leo nasema upokee moto kutoka kwenye madhabahu haya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nasema kutoka madhabahu haya, pokea neema hii, pokea neema hii. Rapaka raba. Kila moja inua mikono. In the name of Jesus, I release the fire of God upon each one of you. Kwa huduma yako, kwa huduma yako, moto wa Bwana uwe udhihirika. In the mighty name of Jesus, I release moto wa Bwana kwa biashara yako, kwa biashara yako. Moto unapokuja, chochote kisicho cha Mungu kinalambwa na moto, kinamalizwa na moto. Elijah akaitana mbinguni, akasema moto wa Bwana ushuke. Bwana akashusha moto, madhabahu ya Baali yakachomwa yote, yakalambwa, hayakuonekana tena. Hata wewe nasema moto unaposhuka ulambe madhabahu ya shetani yanayopingana na wewe, yanayopingana na wewe, yanayopingana na wewe. Rapakaraba ripilibi shatalaba. Somebody continue to pray. Somebody continue to pray. Somebody continue to pray. Rapalaba shalabalaba selebelemea. Rapakarabo shalaba. Rapalaba selebelebe. Raparaba shelemelemea tolobo shalamalama. Raparaba salaba shetelebe. Rapalaba sakaraba ushantalaba. Raparaba shentelebe karaba. Rapalaba shatalaba selebe. Shakaraba shalama. Tunaomba moto ushukie kanisa la Yesu. Watu wajipeane, watu wajicommit. In the mighty name of Jesus. Wacha tuombee kanisa la Yesu. Watu wajipeane, watu wajipeane, watu wajipeane, watu wajipeane, watu wajipeane. Kanisa la Yesu. Rapakaraba. Watu waache kufuata makusudi ya mioyo yao. Watu waache kutumia masaa yote kuombea shida zao. Roho wa kanisa la Makedonia ushukie watu.
Ushukie watu, ushukie watu.
Zekalabala.
Roho wa kanisa la Makedonia, ushukie watu, uwashukie watu, uwashukie watu, uwashukie watu, uwashukie watu wa Mungu. Rapakaraba, repelebe shalabalaba, raparaba selebe, raparaba shalama, raparaba selemeleme, raparaba selebe ampolomo shalamalama.
Zalabalaba zekalabayanda.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Zekalabalabalaba. Oh, shalalabalabalabalaba.
Rapalaba shentalama sukorobo.
Rekalabalaba zekalabalabalaba.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Zikalabaganderibo shatalababo zerebo.
Rabaraba shantalaba seleme. Jazwa.
Zakalabagandalababa.
Leo tunasema mambo ambayo yamekuwa mizigo kwako yachomwe, yachomwe.
Rekalabagazakatalababo.
Mambo ambayo yamekuwa mzigo kwako yachomwe na moto wa Mungu, yakuweke huru, uachiliwe huru, utumike kwenye madhabahu, utumike, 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 utumike. Raparaba shelebelebiandolobo shalamalama selemeleme.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.